Mlembe. Wacha kuwa wageni. Mlembe. Vijana mlembe. Yes. Basakhulu mlembe. Bashere mlembe. Wapi hiyo vikelekele akina mama? Hii. Kwanza mimi niseme shukurani sana kubwa kwa mama na mwenye boma Mzee Peter na wakaaji wote wakiwemo wazee na vijana wamejitokeza wengi kuja kukunywa chai na mimi kwa boma ya mzee, akiwemo kijana Ryan Malulu. Mimi nasema asante sana. Jambo la pili ni kwamba nimefika hapa kwa sababu engagement ya wazee ambayo ilikuwa ni muhimu na nimeambiwa, na mimi nashukuru huyu mzee bado ako na maono ya kwamba success ya kesho ijengwe na hao vijana ambayo mmekaa pale. Ametaja mambo ya shule. Mimi nataka vijana wenzangu mtilie mawazo mazuri mambo ya elimu. Wacheni siasa. Siasa itakuja na itapita. Nyinyi maisha yenu na watoto haitapita. Na ukiona mimi nakuja hapa Kabras, sikuji tu kwa sababu ya by election. Nakuja kwa sababu nataka kutengeneza urafiki kwa watu wazee Basonje wa hapa hapa Malava. Na huyu mzee ni rafiki yangu, ameshafika nyumbani. Nyinyi ni vijana wenzangu. Yeye ameongea mambo ya shule. Ukiangalia umri ya wazee, usasi wao umepungua. Usasi imekuja kwenu. So don't look things as if kuna mtu atakuja kutengeneza maisha ya baadaye. Mimi nimeona watu ambaye ni wakora na ni waongo. Entire maisha ya Malulu hapa, yule alikuwa anampatia kazi ngumu, asiongoze vizuri, asilete mambo ya stima, asilete hospitali, alikuwa anamtusi usiku na mchana. Ni yule rafiki sasa ako upinzani. Na itakuwa, na nimemuuliza Litomia, I was here. Mimi sinatoka hapa mlimani hapa hapa Chepsaita. Hapa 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 Basonje. Utawala ilikuwa kwa mkono ya Injendi. Yeye alisimama na hata akapeleka Injendi kotini. This is the history we know. Na hata kama mmesahau, you know. Hakupenda utawala ya Injendi, na Injendi alikuwa mtu mzuri, ndiye ameleta hiyo barabara kutoka hapa kwenda mpaka Samis. President anakuja kucommission. Hiyo historia hata msipotaka haitakufa. Inaweza kuwa Injendi alikufa, Injendi ndiye ameleta barabara. That is the history. It is. Na wenye kusaa Injendi ni Basonje. Simuliano. Msikae baridi, msikae kutishwa tishwa, na msikae as if hamtaongoza kesho. Kuna uzazi iko hapa. Na kuwa muungwana si isifanye nyinyi muonekane mko na aibu. Si hivyo, kuna wazee wengine wote wakubwa wameniliko kwa miaka hapa. They know history. Wanajua vile Angati aliongoza. Najua vile Soita aliongoza. Najua vile Malulu aliongoza. Anajua vile hakumaliza. Anajua vile mambo iko leo. Wanajua vile mambo itakuwa 2027. Sasa uache kukula ukali leo mpaka 2027, si utakula tu ukiongojea 2027. Mimi nimekuja kwa mwalika wazee. Nimekuja kwa sababu mimi sitaki kutoroka jirani, niwe fisi ile ati mtu akukosa kupata kura, wewe unasema ule alishindwa. Nikaambia huyu mzee na huyu kijana, hiyo ni tabia mbaya, turudi kuambia watu asante. Na mliona pale Lukuse, si mliona? Hata akaomba shule, ya baba yake alisoma, nikasema lazima ijengwe. Nika contribute hapo a million shilling ya kubuild shule. Mimi nauliza nyinyi, nilifanya makosa ama nilifanya vizuri? So mimi nataka tukubaliane. Mimi naomba tutembee pamoja. Jirani mwenye maono na ndugu yako mwenye fitina, matusi, sasa utaamua kwenda gani? Si utaamua kutembea na jirani? Jirani akikuletea mabere nende ingoko, na ule anakuletea matusi, walatia huyu wina. Somalia ingoko na akalia ingoko kwa hii nyumba hii mzee. Na lile ingoko nikasikia vizuri, nikasikia nimekaribishwa. Mumekuja wengi kunisikiza. Msikufe moyo. Msikuwe na moyo ya unyonge. Muwe na safari ya kesho. Huyu kijana atakuwa kati ya vijana ambayo watakuwa wanasaidia rais kutengeneza serikali. Anaweza kuwa hajachaguliwa kama mbunge, lakini he will be among the equals ya kusaidia. So wakati mwingine tufurahiane. Mungu analetanga sahani ya kila mtu tofauti tofauti. Huyu akikuwa kwa serikali, aje hapa na kagari ya serikali, kuna makosa? Kuna makosa? Ule anaenda bunge, ule anaenda kuleta. Wote wanaleta. Wacha niwaulize nyinyi watu ya hapa nyumbani, kwa huyu mzee wa mama, muwe mstari wa mbele kusimama, kwa sababu nyinyi pia mtazaa watoto watataka utawala kesho. Nyuki ikikuja kwa huyu mzee, unakata miti. Unaweza kata miti? Si unawacha nyuki ndio ukula asali? Si muwache huyu kijana alete asali na mumshike mkono. Wapi makofi ya huyu Ryan kwa kuamua maneno mazuri? Msimuone Asifa ameuza haki, hakuna haki ameuza. Anatafuta haki kwa Wasonji. Kuna watu wako na nafasi ya kutembea. Mimi nimekuja kutembelea hii wazee kwa sababu we want to grow that leadership. Na mimi nasema leo hapa, huyu mzee na miaka yake 96 years, na mimi na hapa mbele ya Mungu, huyu tutamwekea stima aone stima kabla miaka yake haijaenda sana. Na watu ambaye wako sehemu hii, wewe ongojea mbunge na maneno inafanyika leo. Kucharge simu utaongojea mbunge mpaka ucharge simu. Wandu hiyo ni kweli. Sasa mimi niko hapa kwa mwito ya kuzungumziana nanyi. Naomba rais wa nchi alilea Malulu, na alilea na heshima zake, alilea mpaka akaamua. Wengine walikuwa wanasema tusipeane hii barabara ya Samisi kwenda kule. Maoni ni mingi. Rais akasema lazima apeane, na alipeana kabla hata Malulu hajakuwa mgonjwa. It means there was that good relationship between Malulu na rais. Yeye amepeana hapa housing iko hapa hapa kwa, kama siko, I'm not wrong, iko katikati yenu Shamberere amepeana. Huyu mzee ameniuliza kwa uwezo yangu, pitia heshima ya Ryan na mzee Peter. Peter anataka hii area ifunguke. By election ni one day. Kufurahi ni siku moja. Maendeleo ni kila siku. Tutapanua aje hapa? Tutapanua aje? Hawa watu wakikuja hapa maneno tatu wanasema. Wanatusi serikali, hiyo ni sawa, weka kando. Wanasema lugha mingi, weka kando. Faida hawana. Sasa wewe ukingurumisha gari hapa, unatoka Malava, unaenda Nairobi. Mmoja anapaa gari yake Serena, mwingine anapaa gari yake kwa serikali. Sasa utoe gari yako mzuri upark Serena na umewacha Malava K, utakuwa unasema ukweli? Hii gari ya Malava ni gari mzuri. Hii gari ya Malava sisi zote kwa maombi, kwa heshima, kwa kunyenyekea, vile huyu mzee amesema, tunzeni huyu kijana. Narudia, hebu simama. Huyu kijana ni ako ndiye amefika kulelewa, mulee vizuri, atakuwa kiongozi hapo hapo kesho.
Watu wetu ni sawa ama si sawa? Na msikie vizuri kwa sababu msifanye karata ni kitu mbaya. Huyu pia anaweza kuja hapa kusaidia watu wengine kuandika kazi. Hawezi andika watu akiwa upinzani. Inawezekana. Iko appointment mtu wako. Na sasa wacha niulize nyinyi. Kalonzo Musyoka nyinyi hao watu hapa Malava mnamjua vile ako hata sura yake? Ako na barua hata ya kuandikia mtu mpaka apate kazi. Barabara zetu hapa ni mbaya. Natembeya ako na kreta kule Trans Nzoia. Hajawahi kuleta hata kreta moja ku create barabara ya watu wa Malava. Nenywe murimushe upinzani kweli. Abasahulu muverano. Kitu itaharibika hapa Malava, itakuwa historia ati mahali wazee wako ndio neno inaharibika. Itafanyikia hapa Malava. Waswahili wanasema penye wazee hapaharibiki nini? Neno. Sasa hata vijana siku hizi wanasema wanaika hiyo mfano, na nataka kusikia vijana. Kwani nyinyi vijana mnataka maneno iharibike kwa huyu kijana mwenzenu? Mtaunga huyu Ryan? Wapi makofi ya nduru ya huyu Ryan? Ryan aendelee mbele ama asiendelee? Ashikane na Ndakwa ama asishikane? Msiogope, kwa sababu Ndakwa is only one. Unajua sisi wale tunajua kucheza mpira. Chunga sana usipofanya game yako kwa first round, hiyo ya pili utakuwa una sweat. Na huyu kijana ndiye atakuwa amefika sasa, amekomaa. Simuno abasakulu mwenye muriena. Mulachenda no mwana wenyu. Mulachenda nuno. Ryan nuno alaziale. Mulauranga. Ne Ryan nuno atakuwa hapo karibu na rais. Very soon mtafurahi, mtakuwa mnacheka mnasema, nekano. Katinyire. Ita. So mimi naomba. Na yeye atakuja hapa ataongoza campaign ya mwenye ataongoza campaign ya Ndakwa. Na asiogope kwa sababu unafanya rehearsal ya kesho. Sasa ukifanya rehearsal na una mahali ya kwenda kufanya mtihani, utakuwa unafanya rehearsal ya uzuri kweli? Sachende Malava ino na chenda kala kala kala. Alafu ikifika ile siku ingine kulome makwa kandi. Na mwe mwenye muriena abasonje mubereo. Mubereo mulatinya. Kweli? Kuna nyimbo inaimbwa kwenu hapa Konga Busa. Hapa si mnajua hiyo? Si mniimbie hiyo?
Baluya konga butswa,
Konga Busa.
Baluya konga butswa, konga butswa, basonje konga butswa,
Abasonje. Konga. Kila mtu aimbe. Konga Busa.
ahonya konga butswa,
Konga Busa. Ahonya konga. Konga Busa.
Ruto konga butswa,
Konga Busa Ruto. Konga Busa Ryan. Konga Busa.
konga butswa, Ryan konga butswa.
Ndakwa si ni namna hiyo? Konga Buzwa Ndakwa Konga Buzwa. Si ndio ni mzuri? Unachenda lala. Mnahubira Ndakwa. Wapi sita magono niangalie hapa watu ya kwenu. Huyu mimi nimesema na yeye ndio unasikia anatangaza rais atakuwa hapa on 16 saa 6 akicommission mpango ya baba yake aliweka. Yule sasa atasimamia kupeleka mbele, atakuwa ule Ndakwa, lakini huyu atakuwa hapo hapo ndani. Asante. Jambo yangu ya pili ni maombi ya mzee. Tutengeneze ama tusitengeneze? Ameomba shule kwa ajili ya vijana hawa. Hawa mama mnasaa, mama ya rika yangu ndio wanasaa. Watoto ya huyu mzee sasa wamekuwa katika makuani. Makuani ni kwamba wamepita umri ya kusaa. Wale wanachukua watamu ya kusaa ni mimi na wale. Hawa wazee tunachukua mawaidha kutoka kwao. Na vile ameomba, mimi mzee, kwa heshima yako na heshima ya wazee hawa, heshima ya huyu mzee huyu ya miaka 90, tunaomba tufike huko Hata 70 hapo, Mungu akitujalia. Kama huyu mzee bado anatoa maoni, bado anasimama kwa mkutano aina hii, ameona mengi. That school imesemwa. Sababu watu ya Malava mimi nilisema nisiwe kama yule mungwana mwingine anakuja kusema Waluya hoe, sijui Waluya hoe. Hiyo hoe hapana kazi. Ama mnazunga mriena. Yule anasema Waluya hoe. Na mbone uri no. Hoe ino inaenda mpaka lini? Sasa mzee, mimi wapi mwalimu ya hiyo shule? Na kwa sababu hayuko, chairman ya shule ni wewe. Mimi nitakuja, mimi nitakupatia milioni 1 uanzishe hii, ukamilishe hiyo dormitory. Unajua tukifanya maendeleo, hiyo ndio sababu ya kesho, sio? Mlaura blai. Sisi tutembee na maendeleo ama namna gani? Hata ndako akikuja hapa mnataka porojo ama maendeleo? Maendeleo ni kitu ya maana, hii ingine yote ni sarakasi. Ama namna gani? Watu ya Malava mnasema nikuje Malava ama nisikuje? Nitembee na nyinyi? Kuchende nanywe? Kweli? Ama mimi niwe jirani mbaya ambaye akifika hapa asifike? Si nikuwa jirani mzuri wenye faida? Na ulai niko katikati ya wazee. Hata leo nikiamua kulala hapa Kabras siko makosa kwa Basonje hapa ndani nilala hapa. Kuchende nanywe muache mambo kulatira mwana uno bulai sana. Mlauranga na watoto wengine hapa wengi. So msikae baridi. Na leo nimemwambia huyu rafiki yangu wasakulo wano nende vijana wano wasie ingo wakiwa kala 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 kala. Mulambuliranga. So wamanya kala kala kala. Mutio mutio mutio. Kwani nyinyi mnajua kale eh? Sasa hii Basonje mnasema nyinyi kumbe hii watu wote naongelesha ni kale. Hii ni jirani mzuri, wanafurahi. Jambo ambalo nataka kusema, na hiyo umesema mzee, mtapokea watu ya, na mimi nauliza Litomia, nauliza ningependa stima ifike kwa nyumba ya nyasi na nyumba ya permanent. Ni kweli? Ndio mimi nimekuja hapa kupata maombi. Nimekuja hapa kusema it is good that kuzungumza na watu kuliko kuangalilia watu umbali. Mimi nitakuwa nimefanya makosa kufika hapa kwa Basonje asubuhi. Nitakuwa nimekosea. Abasonje. Ni mimi niko ndani ama niko nje? Mnanikaribisha ama mnasemaje? Kuna jenda nanywe? Yes, na mimi nitarudi hapa, nirudi hapa, nirudi hapa, na hiyo shule tujenge, ndio heshima ya wazee, heshima ya muungwana iende mbele. Wamama nyinyi mnasema namna gani? Hapo sawa si sawa? Wapi vikelekele akina mama? Ni mama tu ndio akipata kitu anaingianga nyumbani. Hao vijana wakipata kitu wanaendanga kwa wasizange na mpango ya kando. Vijana mpango ya kando. Sasa mbona wamama mnapenda mpango ya kando? Sina shivere. So I want, kwa sababu mzee, mimi naomba hawa wazee 100 ambaye tungeongea nao apart from today, Ryan, hawa wazee 100 wakuja wakunywa hata mabere kwangu. Nibere ni mabere. Walauranga simuleza. Wazee si mtakuja. Alafu wewe utaoga na tena vijana ya hapa hapa bashere. Mnataka kukuja? Abashere. Abashere. Mnataka kukuja? Kujende nanywe. Sasa Ryan, hao vijana baada ya wazee vijana then wa mama. Bashere wakisema yes ni yes. Wazee wakisema yes ni yes.
Vijana wakisema yes ni yes. Hebu mnionyeshe kwa mkono kwamba mtaunga Ndakwa. Mimi nimefurahi, mzee nimefurahi, wazee nimefurahi. Mimi naomba matendo. Mimi naomba mfungue huyu kijana kwa heshima, atembee bila kuona nyuma. Never be negative. Msaidie yeye aone mbali, atafute marafiki ambaye ni mimi na wengine, atafute rais, mtume akuwe karibu na rais. Hapana tuma yeye aende kuwa karibu na ule mwana share. Ati nyinyi watu ya Kabras mnaweza fuata ile mtu ya shares alipinga nyinyi miaka yote. Si nyinyi mnajua huyo mtu ya shares? Ule akiamuka asubuhi ni pande hii, ni huko tu, ajuangi watu wako huko juu. Jambo la pili, namureba abandu abasonje khurula hii kwa Kalenjins kwa mno. Ukikosa gari, ukikosa na iko break, lakini umeteremka na hakuna mafuta na uko na gari, si utafika hapa? Hii uongozi imefika hii mlima, mtaiwachilia irudi? Mtaiwachilia irudi? Mnataka ikuja hapa magharibi? Itakujaje magharibi kama mtafuti marafiki? Mimi nawauliza, itakuja bila nyinyi kutafuta marafiki? Leo mimi nimekuja kuwatafuta, si kesho mtatutafuta? Sasa situfanye urafiki ya kesho, ama nyinyi mnaniambia namna gani? Urafiki ya leo inaundwa leo. Urafiki.